Asante sana Mr. Speaker. Ni furaha tele sana mambo ya suti. Kuna 24 hours ilikuwa imeisha na bado haijaregeshwa. Palipopote huko Kenya mzima nasema inafaa hiyo suti irudishwe.
24 hours imeisha.
24 hours imeisha.
Suti inatakana irudishwe Eastleigh. Nuru. 24 hours, pesa tutaki. Suti peke yake.
Okay.
Kuna ile ODM.
Okay, mambo mada naenda kwa mada direct.
Ya ODM.
Baba na Raila, Baba Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto. Palipopote mpo, manake nchi ground inasema munadanganyana ama mko na ukweli, ili hapa mbele hivi, hapa mbele watu wengine watakuwa na future. Juu hatutaki mambo za ugomvi siku zijazo. Juu wengine unasikia wanasema one term, nasikia mwingine anasema two term, lakini mimi sinaona serikali inafanya kazi tu mzuri. Sijaona serikali ikifanya kazi mbaya. Na wewe mwenyewe kama unapinga serikali, nimefurahia leo Godha Wakagodha amepinga Gachagua na alikuwa mtu wake. Asante sana Godha Wakagodha. Kwa hivi karibuni
Godha wa Mgodha ni wawili. Kuna original na kuna fake. Kuna fake ya hapa na kuna original ya Kibra. Ni mgani?
oh, huyo hapa.
Oh. Huyu ni fake.
Huyo hapa anatujoin hivi karibuni.
Au ni fake, huyu original.
Na kuna jamaa anaitwa Irungu Kinyungo, ni nani huyu?
Irungu Kanyage Musoka Gathoni.
Na anaitwa Kinyongo Mishege. Kinyongo Mishege Irungu Wakagogo.
Ai, wa Muthoni.
Na Muridhi na Murire wa Githomo. Mambo ya kutusi babu kila wakati kwa media wachana nayo. Na tunakuona leo. Na tunasema babu ni mtoto wa India.
Oh.
Ati babu ni mtoto wa India. Wewe hata ukiangalia wewe unakaa mtoto wa Pakistan.
Hiyo ni mbaya, hiyo nayo ni mbaya, hiyo ni mbaya.
Ati babu hata hajui baba yake.
Ah, babu ni mtoto wetu.
Kwani wewe ulitemwa ama ulitapikwa? Ama baba yako wewe? Tunataka kutuonyesha babu wewe, mambo ya kuongea kuhusu babu kila wakati kwa media. Wachana naye, manake klasi ya babu si yako. Hata sijui umesoma klasi mpaka ngapi.
Class baka ngapi?
Kameshe sijui Irungu. Umesoma sijui klasi mpaka ngapi?
Hiyo iko ngeli ya Kugi.
Sijui ulikuwa umesoma wapi? Ama ulikuwa Karura Kanyongu ama ulikuwa Kigoro.
Magoro ni ngeli mago sima ya.
Hiyo shule yako. Tafadhali ukirudia tena kutusi mambo ya Babu Owino, manake ni mheshimiwa na anaheshimiwa.
Ngamomo ko machka. Ngamomo ko machka. Kisii.
Na tukikusikia tena sasa tushaamua na tushajua machochoro yako, tutakukujia.
Banalo.
Asante sana Mr. Speaker.
Hebu mnyamaze. Basi kwa majina ni Luko Lomelo Kwele Nangida mwenyewe aka MCA mtarajiwa. Mimi nimeona wengine wamekuja hapa wameongea sana, especially wengine mandugu zangu wametoka Kisii. Mimi nataka niambie hao mandugu zangu wenye wametoka Kisii, tumewapandisha gari hapa Nairobi, siku hizi hata mtuongeleshi. Sasa juu mmekuja mmepata kazi ya kuuza miwa na makaa, sasa mumeanza kuturingia. Ati sasa mumeanza kusema ati mnataka kuwa president. Muko na kura 150, itakuwa president ya nani? For real. Sasa kama hii ndio mchezo mko nayo, sasa hata sisi tutaamusha Lekina Ledama akuwe president wa Kenya, kwa sababu sisi kama Wamasai by next month tuko 3 million. Sijui kama tunaelewana. So muache mchezo, tuko 3 million by next month. Next month tutakuwa 3 million. Nataka niambie Uhuru Kenyatta, wakati ulikuwa rais, watoto wetu walipatikana River Yala, wewe uliua na ukiwa na Matiang'i, na tena saa hii unasema ati serikali ya William Samoei Ruto hakuna kitu inafanyika. Mimi nataka niwaambie leo na nyinyi mnisikize. Huyu Uhuru Kenyatta huyu, hii SHA, hii NHIF kwanza, tunaanzia hapo kwa NHIF. NHIF ilikuwa wewe ukiwa mahali kama Nyanza, Hauwezi pata huduma ukifika hapa Nairobi, ati lazima uchange hospitali. Hiyo upuzi tumetoa. Alafu wakati Uhuru alikuwa serikalini, ilikuwa mgonjwa akipatikana hapa Nairobi anapelekwa Kikuyu. Kwani Kikuyu ndio kuna hospitali mzuri? Mgonjwa wa roho Kinoo, mgonjwa wa mguu wa mifupa Kikuyu. Kwani Eldoret hakuna hospitali? Siaya hakuna hospitali? Coast hakuna hospitali? Hao watu tunawajua na ni wezi wa hii nchi yetu ya Kenya, na hao wezi tumewafungia kila mahali. Mimi nilisikia mwingine akisema hapa ati laini ya kuua mapanya ni mingi. Wewe ukituona sisi na hii serikali ya Ruto si ni mapanya? Tunakaa mapanya, tunakaa mapanya. Nyinyi watu wa one term, na munisikize vizuri, nyinyi watu wa one term mko hapa, mko hapa watu wa one term. Si mnasema ati William Samoei Ruto atapita kura 2027? Sasa munione kando, mimi kama Luko Lomelo kwa Nangida, munipee yangu, munipatie zangu 2027. Ruto akipita kura muniulize kwa nini amepita. Mimi nataka niwaambie mchezo ambaye mnaendelesha hapa hatuwezi kubali kwa hii Kenya. Huyu William Samoei Ruto ni president amefanya kazi. Kazi yenye William Samoei Ruto amefanya kwa miaka 3 hakuna president amaifikisha kwa miaka 10. The first president ameserve 3 years. Ngoja kwanza, sikiza. Wakati William Samoei Ruto aliingia kwa hii serikali, alipata pale treasury hakuna kitu, wameiba treasury ikabaki free. Ruto akatoka hapa akaanza kupanda ndege, mkamuita makanga wa ndege, mkamuita ati siku hizi ana travel, mkamuita traveler. Ameenda ametafuta investors, akapatiwa ile 500 billion ndio ilikuwa ya kwanza, akapewa, akakuja kutupea Hustler Fund. Raila akasema tusilipe, na nyinyi wengine hamjalipa hii Hustler Fund mpaka wa leo, na mumesema mlipi sawa. Raila wakati alituambia tusilipe hiyo ni 50 billion. Wale wengine wenye walikuwa kwa serikali walitoka wakaenda pale kwa mlima, wakaenda kuangalia William Samoei Ruto vile atafail kwa hii serikali, na Mungu naye akakuwa mzuri. William Samoei Ruto ametravel over 200, hata Mungu akamsaidia kuanguka kwa ndege. Anafika Kenya, Kenya kukaliki tena, amehama tena, ameenda USA. Ruto amehama hii Kenya yote, ametafuta investors. Sa ile Kenya inakuwa stable, mnaanza kuleta upuzi ati oh one term, ati oh sijui Ruto ati atakuwa in record. Hakuna kitu kama hiyo, tutaanguka na nyinyi. Na mimi nataka niwaambie, mkijaribu, Raila Odinga ametuambia kwamba 2027 ODM itaamusha chama yake, itaamusha candidate. Sasa mimi nataka nimwambie Raila Odinga, ulituambia tupende Ruto na vifaranga zake. Sasa sisi tunapenda Ruto, hatujui mtu mwingine. Kwa walemavu, walemavu wako na kazi. Hii serikali ya Kenya Kwanza inatambua walemavu Kenya mzima. Ole Sankok ni mlemavu na ako na kazi. Makarena si masikini. So walemavu wako intact, na kama wewe unataka kukula pesa ya walemavu hatuwezi kubali.
Number 5.